Mechi ya shida shida.
Nyie kesho si mna mechi jamani?
Ah, mama mlezi.
Bwana, sisi tumealikwa.
Sio kesho Ijumaa.
Mmealikwa na nani?
Huyu kaalikwa na Chukuchuku, mimi nimealikwa na
Ehe.
Moze.
Moze.
Ehe.
Matokeo yake tumekuja hapa uwanjani, Chukuchuku
Mimi sijamuona kwanza mwenyeji. Bora hata wewe mwenyeji wangu umekutana naye.
amejificha. Mimi sijamuona yeye.
Mimi mwenyeji wangu sijamuona.
Chukuchuku amejificha, hajaonekana, sio amekaa chooni, angalia chooni hatujui.
Jukwani hakuwepo?
Hakuwepo kabisa uwanjani, sio jukwani, uwanjani hatujamuona.
Eh.
Moze tumekuja hapa, tumekaa watu pale VIP, tunamwangalia Moze, namuona amekaa mzunguko. Namuuliza viongozi wa Pamba hawajui kama msemaji ni kiongozi?
Eh.
Kawekwa kule mzunguko, afu uwanja sasa kuna watu. Kwa hiyo kwa mwenyewe kule akashika tama.
Ehe.
Akasema ndugu yangu timu inamnyanyasa.
Lakini sio kwamba ungekuwa wakati wa kumsikitikia Chukuchuku.
Moze mechi hii eti kaiwekea Super Black.
Nimemuuliza Moze, Dar es Salaam umekuja kucheza na KMC umeweka Super Black. Mechi na Simba utakuja kama Pacome wewe. Piga bleach limenyooka.
Alikuwa anakusema bana issue yako kwa Rio.
Anasemaje?
Anasema kwamba yani upaswi kumzungumzia vibaya.
Nani? Ah, sasa maoni, kwani maoni yana kosa?
Eh.
Mimi shabiki wa Manchester unajua. Mimi namkubali Nemanja Vidic. Sasa ni kosa hiyo?
Sio kosa.
Sio kosa. Sio kosa hiyo.
Sio kosa. Upo na Masanza. Kesho kuna mechi hapa.
Ah, si mechi ya Ijumaa.
Kesho kutwa. Ehe.
Mechi ya Ijumaa. Umefika eh? Dhidi ya Singida Black Stars. Ijumaa naamini Rio atakuwa hajaondoka nchini. Ona sisi tunatoa maombi yetu.
Ehe.
Tunatoa maombi yetu na sisi katika safari zake Rio, kwa sababu ataondokea Dar es Salaam.
Kwamba
Ijumaa wamlete KMC aangalie Yanga.
atoe maoni.
Aangalie Yanga sababu kuja Tanzania unapotembelea Serengeti, unapotembelea mbuga nyingine, kivutio kingine cha timu kubwa, timu bora ni Yanga. Aje angalie Yanga hapa inshallah.
Lakini kulisifia chama ni miongoni pia mwa kuizungumzia Tanzania.
Ah, achana nayo mambo. Mimi hoja yangu iko pale pale. Kama lengo letu ni kupromote Tanzania kupitia AFCON, sababu hizi ni jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Waziri anazifanya, viongozi kwenye wizara wanaifanya, lazima sisi tuwaunge mkono.
Ndio.
Mbona kama wewe umekuja hapa baada ya kuleta maswali yenye kupromote, umeleta maswali ya mizengwe. Ndio hao walikuwa wanasema.
Nini kifanyike sasa mwenyekiti?